Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Mithali, Mithali sura yake ya 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wake wa 7. Takuwa nasoma mstari huo, lakini kuna vifungu vingine ambavyo takuwa na quote tukiendelea kwa ajili ya muda wetu. Lakini basi karibu tena zaidi. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale kama ni mara yako ya kwanza. Naam, chini hapa kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umeclick tu neno subscribe. Ni rahisi tu. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, inamaanisha like. Kuna alama ya kengele, click hapo ndio kuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote kwenye channel hii. Kwa hivyo karibu tena zaidi, na hata kama wewe ni return mwenye umerudia pale, labda ulikuwepo si mara yako ya kwanza na hujawahi subscribe, subscribe. Ili ujue hujawahi subscribe, angalia tu hapa chini neno subscribe imeandikwa subscribe. Kwa hivyo kama ungekwisha subscribe ingekwambia subscribed, lakini basi ikikwambia subscribe then hujawahi subscribe. Click tu kwenye neno subscribe na uwe rafiki yangu. Umuhimu ni huu kwamba unapo subscribe unakuwa notified, na every time ukiwa notified unaweza copy the link virahisi, unisaidie. Number one, utakuwa umenisupport kama Victor kwa channel hii. Number two, utakuwa pia mwepesi wa kuona ujumbe huu na unaweza copy na ushare kwa timeline na wherever kwa page yako na kadhalika. Na ukishare hivyo unanisaidia kuhubiri Injili. Kwa hivyo kwa pamoja mimi na wewe tunahubiri Injili hii kote kokote, tuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Kwa hivyo subscribe na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tuachane na hayo, turudi kwenye andiko pahala ambapo tulikuwa tumesema kitabu cha Mithali 23 mstari wake wa 7. Naam, maandiko yanasema hivi, napoangalia pale, of course ni andiko ambalo wengi labda twalijua, lakini niruhusu tuliweke hivi. Mithali 23 mstari wa 7. Maana moyoni mwake anahesabu unachokula, atakwambia kula, naam, atakwambia kula, kunywa, lakini moyoni mwake hayuko pamoja nawe. Ukiangalia katika tafsiri zingine ambazo ni tafsiri ambazo zaongea kuhusu andiko hili, mstari wake wa 7, yani moyoni mwake anahesabu, utapata kwamba kila mtu anawazia, anasema kwamba as a man thinketh so is he, jinsi vile mtu anavyofikiria moyoni mwake. Unaona pale anasema maana moyoni mwake anahesabu anachokula, atakwambia kula, kunywa, lakini moyoni mwake hayuko pamoja nawe. Kwa hiyo basi napochukulia katika tafsiri ya Kiingereza New King James Version inaweka vizuri, New King James Version inaweka vizuri zaidi, anasema kwamba as a man thinketh so is he, vile mtu anavyofikiria. Fungua tu kitabu cha Proverbs chapter ni Mithali chapter 23 verse 7. Kifungua pamoja nami pale katika King James Version, hata New King James Version inaweka vizuri kwamba as a man thinketh. Niruhusu basi labda nichukue, kuna Biblia nyingine hapa, useme Victor anasema maneno yake. Kuna Biblia nyingine hapa inaitwa The Expositor's Study Bible. Labda kwa kitabu hiki cha Mithali useme naongea tu vya kwangu. Proverbs chapter 23, naam, chapter 23 verse 7. Kidogo niruhusu tu nifungue pale, naona niko karibu. Yes, Proverbs 23 verse 7. Maandiko yanasema vipi? Mstari wake wa 7. Naam, katika hii Biblia ni kubwa, sijui kama unaiona kubwa kweli hapa. Naam, 23 verse 7. Biblia inasema hivi: for as he thinks in his heart, so is he. For as he thinks in his heart, so is he. Of course, endelea anasema, eat and drink says he to you, but his heart is not with you. Kwa hivyo unapata kuna watu ambao anafanya tu vitu, unafika mahali unafanya vitu na moyo wako hauko pale, unafikiria vitu tofauti. Wacha nikwambie vile ambavyo nafanya actions, of course, vile ambavyo nafanya na kile ambacho moyo wako unafikiria ni tofauti, na ikiwa tofauti hivyo kuna tatizo kubwa. Maana pahala ambapo pako very rich ni kwa mawazo yako. Ukifika mahali unafika mahali unasema, mimi naamini Mungu nitapona, lakini moyoni mwako unafikiri unasema, hii ugonjwa najua haina tiba.
Sidhani kama nitapona. Let me tell you, your mind is very rich. Na kukuwa rich hivyo, itafika mahali mind yako itaconvince mdomo wako. Ndio ulikuwa unaongea tu kwa sababu uko mbele ya wapendwa, unasema unajua, mi najua nitapona, Mungu ataniponya, najua nitapona. Lakini moyoni mwako, akilini mwako umejaza kwamba ai, ugonjwa nilisikia haina tiba, so ni kwenda naenda. Hata daktari alisema I have 1 month to live. So kwa akili unajua hivyo. Let me tell you, as time goes, polepole hii akili na yaliyo moyoni mwako polepole ata convince mdomo wako, utaanza kukiri negative. Kwa hivyo basi, as a man thinketh so is he. Hiyo akili ita convince kusema kile ambacho akili, ukisoma pia Biblia inasema pale kwenye Wisdom verses hizo, anasema kwamba out of the fullness of the heart comes what we speak. Kwa hivyo as a man thinketh. So unaona, unafikiria inakuingia moyoni, kisha kuingia moyoni, then unafika mahali unaiongea. Ukishaiongea unaipatia uzima. So you speak something that mpaka watu wanashinda, ha? Sometimes these politicians, oh, kuna wakati ambapo anafika mahali wanapiga campaign. Kwanza wakati wa campaign wanapiga campaign, alafu all of a sudden unasikia mtu mmoja ameongea kikitu pa, unashindwa hii imetokea wapi? Kisa na maana ni kwa sababu iko ndani mwake, alikuwa ameificha. Kwa hivyo anapoitoa mnashtuka kwamba ai, angesema kitu kama hicho. Kwa hivyo anaongea kikitu ambacho baadaye kinamharibia kura. Unajua, nakumbuka mwanasiasa mmoja alikuwa anasema, I think alikuwa marehemu Kalembe Ndile ama alikuwa, akasema unang'ang'ana, unapiga campaign, unapiga campaign mwezi mzima, alafu mwingine anafungua mdomo tu na kura milioni 1 pia zimeenda. Kwa hivyo alikuwa anaonyesha kwamba wanafika mahali wanajitahidi, wanajitahidi, lakini baada ya kujitahidi, kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa moyoni mwa mtu, anapofika mahali anakikohoa, anakitapika kile kiko moyoni, then kinaharibu kura milioni 1 pa waanze tena fresh kuanza ng'ang'ana. So inakuwa ni tatizo. Milioni 1 it's a lot. Anyway, acha tusiende kule. Kwa hivyo kile ambacho nataka asubuhi ya leo tupate kujifunza ni kwamba mawazo yetu yana nguvu. Ukifika mahali, ili mtu afike mahali hata mtihani, kwa wale watu ambao wanafanya mtihani, utapata kwamba wakati mwingine tumefikiria tu mathematics is hard. Ukifikiria that ni ngumu, nakwambia kuipita ni vigumu. I remember kwa sababu nilikuwa na ndugu zangu ambao walikuwa wamenitangulia mbele, na nikasikia wakiongea negatively about history, mambo ya history, oh said said, oh nini. So nikajipata nimechukia tu history, sipendi vile. Kwa hivyo sipendi history, lakini ukiniambia geography, nilikuwa kwa sababu nilikuwa naifanya, kuna vile tu labda walifanya nikavutiwa na geography, despite the fact that geography has a lot of notes, naandika vitu vingi, nikasema hapana, napenda zile mafeatures za desert na nini, nilikuwa nazipenda, nazikumbuka, naweza chora. Kwa hivyo nikapenda tu na baadaye nikajipata nimependa. There's a brother of mine alikuwa anapenda bio sana, nikafika mahali nikajipata nimependa bio. Bio nilikuwa naipenda mpaka wa leo nakumbuka mifupa, unaona zile maulna, maradii, ama ukipenda radius kulingana lower primary school teacher wako. Kwa hivyo nilikuwa nazipenda mpaka wa leo nazikumbuka kwa sababu nilipenda, na kule kupenda nikakuwa na positive attitude towards it, na that having positive attitude towards it then ikafanya ikakuwa rahisi. Lakini kwa wale ambao kuna wakati nilikuwa sipendi hesabu sana, I was not performing well in it, lakini ikafika mahali kuna mwalimu fulani alikuja akaanza what we call mathematics campaign. It changed my mind, and after changing my mind I liked it. I was not I don't, si kuperform vizuri sana na si perform vibaya. So I was hapo, mtu anapata mathematics hupati vibaya, una hapo hapo juu. Kwa hivyo hapo juu ukiangalia kwa lists ya watu ambao wameperform mathematics, huangalii kutoka chini, unaangalia kutoka juu. Wachana zile unaangalia kutoka chini. Kwa hivyo kuna ni hiyo akili. Ningependa pote pale ulipo, whatever that you are doing, whatever subject that you've chosen, kama ni mwanafunzi, anza develop ile kuipenda. Ukiwa na positive attitude towards it, kupita si vigumu. Lakini ukianza kuichukia tu mapema, za hii mathematics ni ngumu, oh chem hapana ni ngumu, nakwambia utafail kwa sababu ya mindset. Itakaa ngumu, akili haitafunguka. Unafunzwa na mwalimu hutashika chochote kwa sababu already ushafunika akili yako. Ni wakati tufungue akili zetu. Wakati unafika mahali unasema kabila fulani wanakuanga hivi, oh siwezi oa kule, ni mindset. Si wote. Kunao wabaya ndio wako kule, lakini si wote. Mungu anapatia yule mzuri. Kwa hivyo basi ni vema tubadilishe mawazo yetu. Unasema unajua biashara ni watu fulani, mimi siwezi fungua, siwezi, hata nikifungua haitafaulu. Kweli ukifungua haitafaulu kwa sababu ni hivyo ndio nafikiria, si kwa sababu ni vile ilivyo.
Hivyo ni vyema pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, uweze kujua kwamba mara nyingi tuna fail kwa vitu fulani, si kwa sababu hatuwezi, ni kwa sababu mindset yetu. We need to change our mindset. As a man thinketh, so is he. Unapofikiria kuhusu wewe ni maskini, unajua kuna mtu mmoja alisema kuna wakati watu wengine ambao tulizaliwa kwa maskini to an extent mpaka tumefika mahali tumekubaliana huo maskini tumeuzoea. No, ni wakati ubadilishe. Ukisikia matajiri wanafika mahali wanakopa pesa, wanafanyia vitu kubwa kubwa, lakini wewe unafika mahali unasema kwa sababu ya mindset ya umaskini unasema siwezi kopa. Sisemi kwamba uende kope kiholela holela, lakini ni vyema calculated borrowing is important. Kwa hivyo ona, kuna mtu mmoja alisema kwamba tajiri maskini anachukua pesa zake anazisave kwa bank, na anapo save wanasave watu, let's say watu 100. Zile watu 100 maskini wamesave, yule tajiri mwenye ana mindset ya utajiri, niruhusu tu niite maskini na tajiri, kwa hivyo for lack of a better word, with all due respect, but nataka tujifunze something out of it. Yule ambaye ako na mindset ya utajiri na hana kitu, wewe umechukua zako, si wewe, lakini yule ambaye ana mindset ya umaskini amechukua zake kidogo, amesave kwa bank, si vibaya. Na yule ambaye ana mindset ya utajiri anaenda kwa bank, anakusanya za watu 100 ama watu 1000, anasema nipe milioni 5. Anachukua hizo milioni 5, anaenda ananunua matatu, anafinansiwa, ananunua matatu. Matatu yenyewe anaiweka kwa barabara. Akishaiweka kwa barabara, yule ambaye ana mindset ya maskini ameweka pesa zake, na pesa zake kama hajui zimechukuliwa na yule tajiri. Sasa anaenda analipa matatu kusafiri kwenda kwake, na kumbe kulipa hiyo matatu sasa anasaidia yule tajiri kulipa loan ambayo ni pesa yake. Natumai unanielewa pale. Kwa hivyo anapeana, analipa matatu, na ile matatu kumbe ni pesa ambayo analipa kwa yule tajiri, na yule tajiri kumbe analipa loan ambayo ni pesa za watu kadhaa ambao wako na mindset ya umaskini. So in short, mimi ambaye God forbid, ambaye na mindset ya umaskini, nitafika mahali nimesaidia tajiri kutajirika na sijui. Naam, kwa nini? Baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili, yule tajiri atakuwa ameshamaliza kulipa loan ile pesa yangu. Mimi nitaenda kuchukua pesa yangu. God forbid, naam, natumai unanielewa. Lakini yeye baada ya miaka miwili gari imebaki, biashara imebaki yake. So faida anapata yote yake. Anaweza sasa tumia hizo pesa kuinvest, ajenge rento. Hiyo rento mimi niingie ndani, bado namlipa, namtajirisha. Kwa hivyo ni mindset, ni akili, fikiria. Fikiria. I bought my first car nikiwa napata salary ya 15,000 only. Ukitaka kujua how, sina muda wa kueleza zaidi. Ni Mungu tu. Ilifika mahali mtu akanicheza mmoja, karibu nigongwe na mtu wa kuhaya gari, na kidogo kidogo nikafikiria, nikasikia pahali kuna kazini yangu ako na gari anauza, nikafikiria na sina pesa enough. 15,000. 15,000 of course nikilipa tithe 1500, alafu nilipe rent, nilikuwa kwa kabed sita by then, 3500, nimebaki na 10,000. 10,000 fare na kadhalika. Of course nilikuwa na save save kidogo, nilikuwa na pesa kidogo tu, hata zilikuwa zinafika 100 zile nilikuwa nimesave, lakini nataka gari. Nilienda kwa bank nikakopa, nikanunua gari, nikaweka kwa taxi, gari ikajilipa, na baadaye nikabaki na gari. Kishamaliza kujilipa, I sold that car, nikatop up kidogo, nikanunua gari nyingine mpya. Hivyo Mungu akanisaidia. Kwa hivyo it's a long story. Kwa hivyo unaona ni mindset. Lakini kile kilichange mi mindset ilikuwa nini? Wakati kuna mtu alitaka kunigonga, nikasikia vibaya. Yaani mtu anataka kuibia, anajifanya anakuahisha gari, kumbe. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya hatua hiyo. Ilinifungua akili. Nawe pia unaweza tajirika. Unaweza, kuna kitu unaweza. Tutafika mahali tuko pale kanisani, unajua kanisani tumeassume kwamba unajua pastor ndio anaweza ombea mtu wangu. Unapigia pastor simu, niko na baba mgonjwa, niko na ndugu mgonjwa hapa. Na saa hizo Biblia inasema kwamba naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Unaweza ukaombea hata huyo mgonjwa akapona, lakini mwenyewe umejidunisha. Unaona haufai, ni pastor pekee ndiye anaweza omba. Na Mungu amekupa hiyo nguvu. Anasema greater is he that is in you. Hajasema greater is he that is in the pastor. In you. Kuna yule mkuu wako ndani mwako, lakini unajidunisha, unaona uwezi, lazima niendee yule so and so, yule intercessor. Ni wewe. Jikomiti kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu, na God can use anything. Kama alitumia punda, punda, punda akaongea, sembuse wewe, anaweza akakutumia hata zaidi. Kwa hiyo basi mtumainie Mungu, atakutumia zaidi na zaidi. Usijidunishe. Wewe Mungu amekuumba kwa mfano wake, kwa mfano wake. Kwa hivyo yale ambayo anaweza akafanya, Yesu akasema tutafanya na hata zaidi. Mbona ujidunishe? Una uwezo mkuu ndani mwako. Maandiko yanasema kwamba nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Nayaweza yote kupitia anitiaye nguvu. Kwa hivyo usijidunishe kwa yote.
Fikiria, be positive in your thinking. Kuhusu biashara, be positive. Kuhusu ndoa, unafika mahali, do you know, ushaisikia watu wameachana kwa ndoa, utasikia mmoja akisema, unajua hata mimi nilijua, nilifika mahali nikajua tu. Ulifika mahali akili yake ikachange, ukakuwa negative towards your husband, negative towards your wife. Lakini hukutaka kuchange your mindset, hukutaka kukemea na kuomba na kuamini Mungu. Ndio anaanza, nilijua tu, nilijua tu. Huko wakati ulijua, what did you do about it? Nothing. Ndiposa ndoa nyingi zinajulikana, inajulikana tu, inafanyika hivyo. Kwa hivyo ulijua, mindset ili change. Change your mindset. Wacha kumuona mume wako kama ni mistake ulifanya. Wacha kumuona mke wako kama ni mistake ulifanya. Unapomuona hivyo, then ndio unafika mahali interest kwake inaisha. Mnafika mahali mnajipata mko kwa nyumba moja, lakini mmoja ako kule South Africa, mwingine ako kule Gaza. Hivyo mwishowe talaka. Mungu atusaidie kwamba tuweze kuleta mawazo yetu pamoja na tujue kwamba na tunaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Mungu akutie nguvu na akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Iwapo ungependa tuweze kuomba kwa pamoja, nambari yangu unaweza kanipata pale ni 0722 24 39 49. Ndio tena 0722 24 39 49. Labda unahitaji lolote la maombi na kadhalika, jambo lolote ungependa tuombe kwa pamoja, bila shaka nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Naweza semezana nami nitie moyo pia, vile Mungu anavyokuelekeza nitakuwa sawa zaidi. Tuombe kwa pamoja, na labda uko pale ungependa kuokoka asubuhi ya leo, rudia ombi hili pamoja nami. Labda ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama ungependa kuokoka tu, rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe. Asante kwa kunifilia msalabani, umenifanya kwa mwana wako. Naokoka asubuhi ya leo nikiamini kwa jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu, naomba mwelekeze kwa njia zako Bwana, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli. Baba, nakemea kila aina ya vifungo nikitamka ukombozi juu ya maisha yake. Sasa yeye ni kiumbe kipya, mjaze kwa Roho yako Mtakatifu. Asante Bwana, maana hatarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu, amen. God bless you. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kama umeokoka asubuhi ya leo, andika tu jina lako hapa kwenye comment section au nitumie kwa nambari yangu ya simu, SMS ama WhatsApp, niambie tu nimeokoka kupitia kwenye himizo, na Mungu akutende wema. Tazidi kuomba kwa pamoja. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. God bless you. Mimi hapa ni VMM. Nikumbushe kwamba usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako hapa juu, copy the link and share, weka comment yako pale, click notification bell na alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo, nikwambie kwamba unaweza, usijidunishe. Mungu amekupa uwezo wote, usije ukajidharau wala kujidunisha, kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe.